Eli tuko naye na yuko saizi hapa kwa ajili ya kuweza kuendelea na sehemu nyingine ya somo letu. Karibu sana Dokta.
Asante sana Brother Jimmy.
Uko vizuri?
Safi kabisa. Na nyinyi?
Habari ya Mwanza?
Salama kabisa, tunamshukuru Mungu.
Imekuwa baraka. Hongera sana, hongera sana, hongera sana.
Baraka, baraka tele. Asante brother.
Tuko na Evans.
Asante brother. Jambo mwanangu.
Sijambo baba, karibu sana.
Asante. Asante sana.
Tumefurahi kuwa na wewe leo, asante sana.
Mimi zaidi. Asante. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka mara ya mwisho tulikuwa tunaweka msisitizo katika umuhimu wa imani ndani ya perceptive ability, ama uwezo wa kuchambua, uwezo wa kujibu, uwezo wa kuwajibika ipasavyo. Tulisema imani ni nyeti. Well, leo awali ya yote tutamwomba Brother Jimmy atusomee pale ambapo tutajikita zaidi, kwani tunaongelea the power of confession, uwezo wa kutumia imani kwa maana ya sauti, maneno na kuleta impact katika maisha. Ukisema impact inasomeka. Watu wengi tuna uwezo wa kuata maneno, lakini hatuna uwezo wa kusababisha impact kwa maneno tunayoyasema. Unatamka jambo na jambo lile likawa. Power yake tunakwenda kujifunza siri hiyo, kwani tulisema unachokisema ndicho kinachotarajiwa kuonekana au kusomeka. Ukisema inabidi mambo yaonekane. Ukisikia sauti unaona, ukiona unatenda. Kwa hiyo matatu hayo misingi yake ni sauti katika kusikia. Well, picha zote tunazopata, japokuwa brain ya mwanadamu, mind yetu inafanya kazi kwa picha. Nikitaja jina Jimmy alafu sijui Jimmy yupi, kwa hiyo sitajua Jimmy Temu hadi wanieleze Jimmy Temu. Lakini kama sijawahi muona, nasikia tu jina, feel haitakuwepo, hisia haitaamka endapo tafeli kuona maono. Kwa hiyo data inakuwa stored kwanza ndani ya mind yetu kama sound, alafu picha inakuja baadaye.
Picha inakuja. Yes.
Karibu Brother Jimmy utusomee Marko 9 mstari wa 23 hadi 24. Kipindi kilichopita tulisoma hapo hapo tena, na leo tusisitize kidogo, na msaada wake Mwenyezi Mungu yu pamoja nasi. Karibu brother.
Marko 9 mstari wa 23 na 24. Yesu akawaambia, ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Mstari wa 24. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akisema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu.
Hapo English version na Hebrew na Greek version inasisitiza pale kwamba Yesu aliuliza swali kama mshangao, akasema kama unaweza, kila kitu kinawezekana kwa yule aaminie. Ina maana huyu jamaa, baba mzazi wa mtoto ambaye mtoto alikuwa na kifafa, alikuwa anamtarajia Yesu kumwokoa mwanaye bila effort ya kwake hata kidogo. Alitaka tu Yesu atende muujiza huyo mtoto apone. Yesu akamwambia kama unaweza, kama mimi naweza, manake siwezi. Kila kitu kinawezekana kwa yule aaminie. Jamaa akasema naamini. Kwa hiyo hata Mungu ana operate kwa mfumo huu tunaokwenda kujifunza leo. Watu wengi tunafeli kuwa majibu maishani mwetu kwa sababu confession nyingi zinazo trouble matokeo katika maisha yetu hayajatuhusu. Kwa mfano, mawazo yote ulio nayo kwa asilimia kubwa mno sio mawazo yako, ni mawazo uliyoyapokea. Wewe unafanya kazi kama mnara tu. Kuna siku tutakuja kuliongelea hapa tutakapofikia somo lile la mawazo ya Mungu. Ndugu mtazamaji, sisi sote ni kama minara. Mawazo yanatujia, ni dynamic, yanatembea. Kuna mawazo ya wafu, kuna mawazo ya watu walio mbali, kuna mawazo ya watu wanaotuzunguka. Mawazo yanakuja sawa na kama vile unavyopokea simu ya mkononi. Hakuna waya, lakini mawazo yanakuwa boosted na minara watu wengine.
Ili kufika kwa minara watu, wewe na mimi, kulingana na ukaribu wa transmission ya waves ambayo inakuja kama wimbi la wazo. Mawazo hayaishi ndani mwako. Mawazo uliyoyashikilia ni mawazo uliyoyapitisha. Sulemani alienda mbali kusema kwamba hakuna kitu kipya dunia hii, kila kitu kilikuwepo, kila kitu. Sisi kwa mfano generation yetu sasa hivi tunaishi wakati ambapo mambo mengi yashatokea, yashajiri. Sisi tuko kama consequential. Hii sequel tunaokwenda nao katika maisha ni nyeti kuzingatia, kuelewa maisha dunia hii yanakwendaje haswa. Ndio maana mtu anaweza kafa, lakini unaendelea kumwaza. Bahati mbaya dini, kwa sababu sisi Afrika mnajua vyema, tunaisema mara nyingi na tunaendelea kuisema, sisi ni wahanga wa dini kwa asilimia kubwa. Dini nyingi tunazofuata sio za kwetu. Leo hii utakuta kuna matabaka mbalimbali na makundi. Wengine wanasema ukimtaja Yesu vibaya, jamaa anaweza akakukata panga. Kumbe Yesu sio wa Wakristo tu. Yesu alitumwa na Mungu kwa dunia. Yesu ni mali ya Mungu kwa dunia nzima, bila mipaka ya dini, ili wanadamu waone tulivyo na uhaba wa fikra, uhaba wa roho, kutafakuri na kutafakari ipasavyo, ili tuweze kunyoosha mambo. Kila mmoja na ubinafsi wake anajitahidi kufanya Yesu awe wa kwake, sio wa watu wengine. Mwenyewe alisema kupitia Yohana kwamba alikuja kwa kwake hawakumpokea, kwa yeyote atakayempokea anampa pawa ya kuzaliwa kama mwana wa Mungu. Dini haihusiki hapo. Brother Jimmy, ndugu mtazamaji, mwanangu Evans, kuna mambo ambayo watu wengi tumefeli. Ndo maana leo unabii unapata impact kubwa, kwani kwanza confession ndio ina play role. Huyo mtu anavyotamka kwako, unaona kwamba yatatokea, kwani alitamka kwa yule yalitokea. Ile power na wewe unayo,
Confession.
the power of confession.
The power.
Mungu alimuumba mtu yeyote, awe mpagani, awe Mkristo, awe Mbudisti, awe Muislamu, awe asiye na dini. Yaani mtu yeyote ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, ana uwezo wa kuconfess. Wakati Yakobo alikuwa anabariki watoto wake, kulikuwa na dini gani? Dini zetu zote ambazo tunaita denomination, ambazo tunaita kwa majina, hazikuwepo. Wakati Ibrahimu alipata Isaka na Ishmael, wakati Yakobo anabariki watoto wake, wakati Isaka anambariki Yakobo, alikuwa na dini gani? Alikuwa na Mungu. Dini umuhimu wake ni kutunza discipline. Ndugu, usituelewe vibaya kwamba dini ni mbaya. Lengo kuu la dini ni kumaintain discipline, nidhamu iwepo miongoni mwa watu. Ndio maana dini zozote zile ni discipleship, na inapendeza mtu akianza utoto akiwa mdogo ili ashikamane na discipline hiyo. Lakini mbaya zaidi mipaka tunaoweka, yani tunaona kwa sababu ukiamini jambo lile, jambo linakuwa na umuhimu zaidi yako.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukafa kwa sababu ya hilo jambo. Unaweza ukaua, unaweza ukachukia kwa sababu lile jambo lina overtake. Mungu alituweta dunia hii tusitawaliwe na mambo, bali tutawale mambo. Huyo jamaa tunarudi hapa, the power of confession of faith. Ndugu, you are your own prophet. Unamhitaji daktari wa hospitali mwili wako ukifeli kujihudumia. Wajibu wa kiafya sio wajibu wa daktari, ni wajibu wa kwako mwenye mwili. Ndio maana ukienda hospitali daktari atakuhoji, una shida gani? Una matatizo gani? Unajisikiaje? Unampa daktari maelezo. Huyo daktari ndio anaanza ku prescribe kuambia ufanye vipimo vipi ili yeye aandike dawa.
Ina maana wewe umefeli kujihudumia. Wajibu wa afya ni wajibu wa muhusika mwenye mwili. Uwajibikaji wa kiafya ni wajibu wa mwili wenyewe. Wajibu huo ukifeli, ndio unamhitaji daktari ili aingilie kati, kwani umefeli. Sawa sawa na maisha, unamhitaji nabii endapo wewe utafeli kuwa nabii wa maisha yako. Endapo wazazi wako watafeli kuwa nabii wa maisha yako. Enyi wazazi mnaotutizama sasa hivi, wewe ni nabii wa kwanza maishani mwa watoto wako. Kama ulifeli kuwa nabii wa maisha yako, elewa ya kwamba by right ya kuzaa tu umeshapewa haki ya kuwa nabii maishani mwa watoto wako. Tunalea vibaya, tunadhani shule itatabiri watoto wote watakuwa nani. Ndugu zangu, dunia hii inaendeshwa na watu ambao wana elimu kubwa. Sijakwambia usiende shule, tunaisisitiza mara kwa mara, dunia haiendeshwi na watu ambao wana elimu kubwa, lakini ni kwa wale ambao wana uwezo wa kujitabiria, walitabiriwa, wana uwezo wa kuona, ambao ni jibu, ndio watu wanaoendesha dunia hii. Nilikuwa naongea na jamaa couple days ago, Mungu hajapandisha bei ya mafuta. Kuna kikundi fulani cha watu wanao control petroleum companies wana decide kwamba kwa sababu ya vita fulani, scarcity, pandisheni bei. Dunia inaendeshwa na kakundi fulani ka watu ambao wao wanakuwa majibu. Kwa nini wewe usiingie katika realm hiyo? Hapa Tanzania, Kenya, Ulaya ulipo, chagua nchi gani ya Afrika ulipo, unaweza ukawa wewe mwenyewe unakuwa wa kwanza kuwa majibu maishani mwako. Ndugu mtazamaji, hata wazazi wetu waliotuzaa tumekutana nao dunia hii. Ndio maana mzazi yeyote pia anawashangaa watoto wake hata walivyokuwa. Leo ondoka na majibu haya kadhaa ili urejeshe uwezo wako wa kuconfess ili upate kuona chanya. Leo hii watu asilimia kubwa tunaona mabaya tu. Matatizo yanatokea wapi? Tunaona wabaya tu. Shida hiyo inatokea wapi? Hadi madhehebu mbalimbali tunao declaim kwamba tunamfuata Mungu mwenye upendo, tunaona wabaya tu, tunawasema vibaya tu. Inafika hadi hatua jumuiya hii inapingana na jumuiya ile nyingine. Inafikia hadi hatua viongozi hao wa imani wanawapinga wa viongozi wale wengine wa imani, wanatumia katiba moja ya Biblia. That's ridiculous. Bwana Mungu alipokaa kwenye kiti chake cha enzi, anastajabishwa na kusikitishwa kuona matukio kama haya. Na haya yote sio kosa la viongozi, bali wale wafuasi wanaotufanya sisi viongozi tujione kama tumeisha kuwa Mungu na sisi. Ndugu mtazamaji, sasa hivi kuna mass hysteria, vurugu fulani iko katika umati wa watu, mionzi inatembea kwa kasi. Sasa hivi tuna simu, ina maana hata mawazo yanavyotembea, pace and speed yake yanatembea kwa kasi ambao vizazi vyote vilivyotanguliwa havikupata fursa hiyo. Sisi tuna fursa. Mtu anapopiga simu kwenda Mbeya, anapiga simu, anapopiga simu yeye analenga kumfikia aliyeko Mbeya, lakini kabla sauti yake haijafikia mnara mwingine kubustiwa, imeisha pita pale wewe ulipo, inaweza ikakugonga kidogo, unadhani ni wazo. Ndugu, unaishi ndani ya mwili, lakini wewe sio mwili wako. Hakuna mtu anayekufa, mwili ndio unakufa. Ni sawa na kulala kila siku, upendi au la, utalala. Ndio maana katika dunia hii watu wanaopoteza muda wa kuwaua wengine, unajipotezea muda, unaua mwili wake. Je, hatia nao unaua? Unaua na hatia kichwani mwako. Mwanadamu yeyote eventually atakufa tu. Sisi sote hapa ni marehemu watarajiwa la kwenye mwili, lakini uwezo kaua wazo la mtu hata akishakufa.
Yes.
Martin Luther King Jr. alifariki, ameshaondoka. Obama akaja kuwa rais Marekani. Leo hii weusi na wazungu wanaoana, wanazaa.
Cohabitation inawezeshwa, lakini Martin Luther King Jr. hayupo tena. Uwezo kaua idea. Kwa hiyo usipoteze muda kuchukia watu hadi ufikie lengo labda ya kumuua, lengo la kummaliza kabisa asiwepo tena Jimmy. Una waste your time kwa sababu utaua hatia itakaotawala maisha yako na kuondoa raha ya kuishi. Hapo tuliposoma tumeona picha Yesu anamrudishia mtu mamlaka ya yeye kuconfess. Kwa nini Brother Jimmy watu wengi hatuna mamlaka ya kuconfess?
Why?
Unasema neno halitokei, ukisemwa linakufikia, lakini wewe mwenyewe ukitamka jambo halifiki. Tunakosea kanuni za confession. Confession, kukiri, ni divine power, absolute divine power. Ni nguvu ya umungu ambao hauna mjadala. Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kuna tofauti. Hatua ya kwanza inabidi uzingatie kuelewa tofauti iliyopo kati ya kuwa na majibu na kuwa majibu. I'm going to say that again. Kuna tofauti kati ya kuwa na majibu na kuwa jibu. Kuwa majibu. Watu wengi tunamwendea Mungu kama leo Sunday, watu wengi tunadhani Mungu ana majibu kwa ajili yetu. Kama huyu baba alizani Yesu ana majibu kwa ajili ya uponyaji ya mtoto wake. Yesu alimwambia ukiamini inawezekana, mimi siwezi. In other words, kama naweza, kila kitu kinawezekana kwa yeye aaminie. Ina maana usinirudishie mzigo kama vile mimi Yesu na majibu, majibu nayo wewe. Ndugu mtazamaji, shida zote za maisha yako majibu nayo wewe. Acha kusakizia eti shetani nimerogwa. Ndugu, umerogwa kwa sababu uliruhusu wewe. Kama Mungu aliyeziumba mbingu na nchi anabisha odi kuingia maishani mwako, shetani je? Mapepo je? Umwite jina unavyotaka, Lucifer, umwite jina majina yote uliokaririshwa, lakini unayemwitaga shetani atakuingiliaje bila wewe kuruhusu? Kila nchi na mipaka, hata ya ardhi ni mpaka. Lakini Mwenyezi Mungu alivyokuwa na wazo la mpaka, aliweka bahari, sio mto. Ndio maana popote watu wametenganishwa na mto wana asili sawa, lakini wakitenganishwa na bahari asili tofauti. Mpaka haswa kwa ardhi ni bahari. Ndio maana baba yetu Mwalimu Nyerere alikuwa anahesabu Afrika kama nchi moja, sio nyingi. Are you getting that? Kwa hiyo watu waliopishana na bahari ndio mbali, wanaweza kawa na difference ya culture and so on, lakini sisi mipaka yetu ni ya mito na kadhalika. Palipo na mpaka pana difference kali, na mpaka wenyewe sio wa ardhi, ni mpaka wa bahari. Ndio mpango wa Mungu. Angalia difference inavyokuwepo pale. Ni sawa na wewe na Mungu, ni sawa na wewe na Ibilisi, ni sawa na wewe na watu, ni sawa na wewe na chochote kile. Wewe ni bara nzima. You are the universe. You are your own universe. Ulimwengu wako ni wewe. Chukulia kama recorder hii ni ulimwengu tofauti na popote hapo, rangi yake tofauti, simu ile pale na recorder ni tofauti, kila mmoja ni mpaka wake. Mwili huu ulivyotengenezwa, kama mwili wa Brother Jimmy, mwili wa mwanangu Evans, mwili wa kwangu, mwili wa kwako, ni mpaka hata kwa mke unayelala naye kitanda kimoja, ni mpaka hata kwa mume unayelala naye kitanda kimoja, ni mpaka hata kwa watoto uliowazaa, ni mpaka kwa dunia nzima, ni mpaka kwa Mungu, ni mpaka kwa shetani, ni mpaka kwa mapepo. Hadi wewe uruhusu kitengo cha uhamiaji kufungua lango na kumgongea visa Ibilisi, kufungua lango na kumgongea visa Yesu aingie maishani mwako, kufungua lango na kuruhusu imani kukuingia. Wewe ni mpaka Ni ulimwengu unaojitegemea kama bara la Afrika nzima, umetenganishwa na Mungu na bahari, Indian, Atlantic, you name it, Mediterranean Sea, you name it, lakini umetenganishwa hadi uruhusu approach ile. Mungu anagonga, anabisha odi. Shetani je? Ndugu mtazamaji, zingatia machache ili ujenge maisha tofauti. Uondoe mtazamo unaotembea mtaani. Tunapambana kusuluhisha matokeo, hatujali sana ukweli na kusuluhisha, kuondoa mizizi na visiki vinavyoweza kuwa vizuizi katika maisha yetu. Leo anza kukiri. Kuna mama yetu alikuwa anaumwa, alikuwa anajisikia vibaya, mtu anasema mama uende popote. Huyo mama ni mtu mzima, mama yetu akamwambia huyo mtu siendi popote, yuko Moshi huko. Anambia hakuna mtu anaenda popote hapa.
Eh?
Na hadi sasa hivi yuko sawa, hospitali wanasema yuko sawa.
Jesus.
Amekiri yeye mwenyewe. Ndugu mtazamaji, watu wanaoondoka fasta fasta dunia hii ni wale ambao wanasubiri mwingine amkirie. Sijui Kiswahili lakini mtaelewa tu. Amkirie mwingine akiri kwa niaba yake. Anasubiri nabii fulani atabiri kwa ajili yake. You are your first prophet. Nabii kifamilia, mzazi. Kwa nini mzazi ana power hiyo? Ndio tunaanza kupata jibu hapo. Tulisema kuna tofauti kati ya mtu mwenye majibu na mtu ambaye anakuwa jibu.
Jibu.
Kuna tofauti kati ya kuwa na majibu na kuwa jibu.
Na kuwa na jibu.
Mtu ambaye ni majibu ni yule ambaye ukiungana naye mambo yako yanakwenda hata asipokupa chochote. Kwa lugha nyepesi, mwenye majibu ni baraka. Mungu alimfanya Ibrahimu baba yetu wa imani kuwa majibu, akamwambia Ibrahimu, nakubariki na familia zote zitabarikiwa kupitia wewe.
Utabarikiwa kupitia wewe.
Ina maana kuwa majibu ni tofauti na kuwa na majibu. Mwenye majibu ni yule ambaye ukimlilia shida anakupa pesa, ukiwa na tatizo anakupa unachokihitaji. Yule pale ana majibu, sawa na wazazi na mtoto. Mtoto anaweza kawa na majibu kwa ajili ya wazazi, lakini wazazi ndio majibu kwa mtoto.
Kwa mtoto. That's true.
Mzazi anaweza kawa maskini, hana uwezo wa kupeleka shule, lakini anaweza akatamka neno na neno lile lina power ya kukufikia.
Neno likatoka. Yeah.
Kitu gani kinasababisha mzazi awe na power hiyo? Awe na prophetic power, prophetic ability. Ndugu, mzazi anaweza akatamka akiwa na prophetic power yake absolute katika confession, tembea dunia nzima hadi Mungu hata kufungua. Mungu afanye kazi against yeye mwenyewe. Watu wengi tunaamini Mungu kwamba Yesu anakaa mkono wa kulia kwa Baba anatuombea. Maana yake anakuwa kama advocate. Ina maana Mungu ni nani? Ni hakimu. Mungu ni jaji mkuu. Kwa hiyo ukienda kwa Mungu bila evidence umeisha feli. Ukimshtaki mtu bila sababu, ndio maana inasemekana laana bila sababu haliwezi kufanikiwa.
Haezi.
Ndio maana utakuta watu wengi umeombewa sana, umesimikwa mikono hadi umeogeshwa. Sasa hivi umeishaogeshwa, lakini hakuna suluhu. Kisa mzazi ambaye ana absolute confession power ameshatamka, hata Mungu hawezi kwenda against. Inakuwaje mzazi anakuwa na hiyo power? Wazazi tumeshawapa assignment kuanzia leo. Usiambie mtoto wako mwanangu wewe utakuwa daktari mkubwa, ni tamaa. Hakikisha kwanza una absolute power ya confession. Nguvu ya confession inatengenezwa na uwezo wa kupenda.
Uwezo?
Wa kupenda. Mtu ambaye ana upendo ameshapewa power ya kutamka neno na likatokea.
Ndio. Jesus.
Mwenye upendo huwa anakuwaje? Anakuwa anatakia mema. Mzazi yoyote in the first place anawatakia watoto wake mema. Labda mtoto aje kumess baadaye, anamkera mtoto mzazi, mzazi anakiuka attitude yake na balaa inamfikia mtoto.
Anabadilika. Yes.
Mtoto hawezi kumlaani mtoto mzazi.
Mzazi ana uwezo wa kumlaani kwa sababu alikukubali in the first place.
Yes. Yes.
Amekutoa choo, amekutoa mkojo, amekuvumilia, amekupeleka shule, umepata kazi, hata usipopata kazi, mzazi akisaa kuzaa anapawa. Mimi nayeongea mbele yako, katika familia yangu tumezaliwa 10. Historia ya familia yangu inajulikana. Mimi tu ndo nimetoka kama tofauti kwa familia ya watu 10. Kisa kwa watoto wote 10 pekee nilipewa fursa ya kukaa na mama na baba wazazi. Siongelei roho, mwili kabisa. Bwana Mungu awalaze salama, wapumzishe, na nina imani bado wapo kasoro miili yao, kwani I can feel the presence na wanavyofanya kazi. Wanasema mimi ni roho ya mauti. Ndugu zangu, Paulo anayefundisha kila leo ashakufa. Unaaminije impact ya maneno yake? Ni yeye. Now, wazazi nilikaa nao kikao, baba mzazi kanitamkia baraka, mama mzazi kanitamkia baraka.
Wow. Wow.
Mama amefia mikononi mwetu, lakini kabla hajaondoka alikuwa kila leo anatamka baraka.
Mm.
Ndugu mtazamaji, wewe unakaaje na wazazi wako?
Do.
Ndugu mzazi, unakaaje na watoto wako? Unadhani watoto ni mali yako?
Eh?
Wewe ndio mali ya watoto wako. Kuna wazazi na upotoshaji. Leo hii kuna kesi niliona kwenye tangazo, taraka zimefanyika sijui 300 na ngapi hapa Dar es Salaam. Ndugu, inasikitisha sana. Watu wanakusanyika, wanafanya michango, wanakwenda harusi hapa Mlimani. Siku ya taraka mnakwenda wenyewe tu na hasira zenu za kitoto za kijinga. Mwisho wa siku nakwenda kujuta, kisa unadhani hautosheki. Tatizo laana, umelaaniwa. Mwingine anasema nina pepo la kukataliwa. Sio pepo la kukataliwa. Kukataliwa ni njia ya kuinuka msalabani. Kama una kibali wa popote, ina maana wewe sio majibu.
Mm?
Kama mkao wa kuwa majibu. Watu wote Jimmy waliofanikiwa, mwanangu Evans, angalia vizuri, wana mawazo kwa jumuiya, hawana mawazo kwa ajili yao.
Kwa jumuiya.
Ndoa inakufa, mtu anasema baba hataki kuwalipia watoto ada, baba mwenyewe pesa hana. Mnajua hali ya maisha dunia hii. Nishawaambia mimi nimekaa miaka 2 from 6, babangu hana uwezo wa kunilipia ada.
2 years.
Hakuna hata siku moja, 2 years nyumbani nakaa, alafu nina amani kabisa.
Nyumbani. Wow.
Hakuna hata siku moja, kwa sababu baba alikuwa hajasikitika. You see that? Kaka yangu mzazi, kaka yangu mkubwa alisema kila mmoja aliyezaa atake care na watoto wake.
Mm.
Lakini leo mimi nimesomesha watoto wake.
Jesus.
Mwingine angelipiza kisasi, angenisomesha sasa hivi Mungu asingetukuka. Mungu ndio amenisomesha. Ndio maana leo ndugu, ninavyokuhudumia siwezi kumdai Jimmy, siwezi kumdai Clouds, siwezi kumdai mtu yeyote.
Miaka 2.
Nakuja hapa kwa raha tele, mafuta kuweka kwenye gari kwa raha tele, kwani elimu hii Mungu ndio ameweka mwenyewe. Mzazi wangu alinipenda tu, lakini hakuwa na uwezo wa kunilipia ada. Mama yangu akumpeleka mahakamani. Ndugu, sema tu kwamba faida ya kwako huna. Hakuna mwanamke anayeweza kumkana mume wake kwa sababu ya watoto isipokuwa ni yule mwanamke mjinga mpumbavu.
Why?
Hakuna mwanaume anayeweza kumkana mke wake kisa watoto, kisa kitu. Ni mwanaume mpumbavu. Mkipendana mnasahau vyote vilivyo karibu. Tuweke hapa, tufunge kurasa.
Very touched.
Ndugu mtazamaji, kuwatakia wengine mema ni key katika baraka. Ndio maana viongozi usalama wao sio ving'ola vinavyopiga pera pera. Ndugu, usalama wa rais wa nchi, usalama wa waziri mkuu ni majukumu aliyo nayo, sio security inayowazunguka. George Bush alipigwa kiatu. Ushaona clip hiyo?
I remember.
George Bush, rais wa Marekani,
Kiwa na waandishi wa habari.
anapigwa kiatu, usalama wake ulikuwa wapi? Ndugu zangu, usalama wa viongozi wetu wa kidini, viongozi wa kiroho, viongozi wa kitaifa, wa kisiasa, usalama wao ni majukumu walio naye. Yaani yeye anaamka asubuhi, Anawaza jambo hili lipataje suluhu, lakini alimuhusu yeye na familia yake. Linahusu Watanzania wote. Mwalimu alikuwa anasema, baba yetu Mwalimu Nyerere, Watanzania wote ni wanangu. Na leo tunamuita baba na tunajivunia, kwani yeye alitusoma sote ni watoto wake. Tumefika mwisho kwa leo. Wiki ijayo panapo majaliwa tutatulia vyema. Leo ilikuwa kama tunazunguka ili tuamke tena, wiki mbili hatukuwepo. Ila baki unakumbuka kwamba nguvu ya kukiri na mambo yanatokea ni nia njema kwa wengine. Unawaziaje wengine? Tutakuja pia kufundisha namna mkao gani utakaa ili ujenge nia njema, kwani kwa uhalisi wa mwanadamu hatuna nia njema kwa wengine. Tumetawaliwa na mfumo wa mwili, mfumo wa shahawa, tumetawaliwa nao, mfumo wa kuwashinda wengine. Wiki ijayo panapo majaliwa tutaongea vyema. Usalama wako ni uwezo ule wa kubeba majukumu kwa ajili ya wengine. Bwana Mungu akubariki. We love you. Bwana ubariki Tanzania na uongozi wetu wote, ubariki Afrika Mashariki Community, ubariki Afrika nzima na ulimwengu wote. Amani yako idumu, upendo na ushikamano. Bwana Mungu bariki Clouds Media Family na uongozi wetu wote. Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa. Mzazi, kiri kwa ajili ya watoto wako bila upendeleo, na awali ya yote hakikisha una nia njema nao. Mali yako ewe mtoto ni wazazi wako, ndio mtaji. Pasipo wazazi mtoto hayupo. Wazazi, msiwaweke watoto kama kitega uchumi. Elewa ya kwamba watoto wewe ndiwe mali kwao. Ndio maana mtoto ana mengi ya kukurudishia, wewe una makuu ya kusema kwake. Sio kumpa tu vitu, jaza mambo ndani mwake. Bwana kubariki ndugu mtazamaji. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Sina cha kusema baada ya haya ambayo ameyasema hapa dokta. Naomba niweke nukta alafu nitarejea hapa punde.